Nishukuru mtumishi wa Mungu askofu pamoja na mama askofu leo hii kunikubali nisimame kwa haya madhabahu pamoja na waumini wote wa Holy Power. Mungu atubariki. Sipendi kujieleza sana, maana hapa najulikana Bishop wa Kevo, lakini Kevo ni bishop, bishop wake ni Bishop Joseph. Sasa mtakoma kuniita Bishop wa Kevo leo. Amen. Nishukuru communication officer hapa anaitwa Nelly Makoha. Yeye ndiye aliyefanya nikajua kuna kesha leo, na nikapromise ya kwamba hiyo mkesha nitakuja, na nimekuja. Haleluya. Majina yangu naitwa Bishop Mayeku, kwangu ni Bungoma County na nimebarikiwa. Askofu tumetoka naye mbali, tulijuana kitambo na yeye pia anajua kwangu. Kwa hivyo hiyo inatosha, mengine ya historia utakuja tukuandikie siku ya eulogy, but for now it is all. Amen. Niruhusu ukisikia point ambayo inakufaa hapo unasema amen. Kama haikufai nyamaza tu. Sitakulazimisha useme amen. What belongs to you, you receive it. What is not yours, don't take it. But I always say it is dangerous. Ni hatari kufanya kazi kwa hoteli na ukonde. Taabu itapatikana wakati wewe unalisha watu wananenepa, ili hali wewe umekonda. Niko namaanisha nini? Itakuwaje watu watoke mbali waje hapa wapone, na mwenyeji wa hapa angali amefunga. My friend, nikifanya kazi kwa hoteli hafadhali wakati mshahara, lakini ni kule. Kilichofanya niende nifanye kazi kwa hoteli kwanza ni kujijali maslahi yangu. Kwani nilikuwa natafuta kazi ya kufanya nini? Ndio, ai. Praise be to God. So here in the church we've come that the Lord our God may bless us. So I cannot give chance. I can't give chance to anybody outsider, a stranger, to come and be blessed ahead of me.
Amen.
Naona photoman atakuwa na kazi mingi. Itakuwa nikikusaidia kidogo kidogo nisitembee. Sasa unaniambia unaomba Roho Mtakatifu asiniruhusu nitembee sana. Itakuwa vizuri. In the things of God, overtaking is allowed. Kwa mambo ya kiroho kupita mwenzako inaruhusiwa. So for those who are ready to overtake, just go. Overtake. Because the Bible says the kingdom of God suffers violent, and violent by force. They take it. Ufalme wa mbinguni ni kwa wenye nguvu. And that is not a good Swahili word. A good Swahili word for violent, it is fujo. Ufalme wa mbinguni ni wa fujo, na wenye fujo watauteka. Kuna vitu vingine hauwezi kuvipokea ukiwa muungwana. Kuna vingine lazima ukuwe violent, ukuwe na fujo na uviendee na uchukue. So if you are not violent, then hapa tutakuindatia. But I like moyo wa mtu kuwe na hasira, spiritual anger. Uone vitu vingine lazima tu vipite na utavipita. Praise be to God. Kila ambacho najua Mungu huyu wa mbinguni Tufanya lolote, atakuhudumia tu hapo wakati injili inahubiriwa. Because the fire is already in the house and it is already circulating in the people. And the work of the fire is to consume. And it will consume the consumable. Yaani moto ni moto ulao. Sasa huu moto utachoma vya kuchomeka, na vile visivyokuwa vya kuchomeka vitasalia. Niruhusu nitakuwa nikihubiri, nikifundisha na Yesu anatubariki. Kwani gusa mwenzako mwambie wewe unaniroganga au namna gani? Naongelea kitu kidogo tu kinaitwa kuwa macho. To be watchful. Kuwa macho. Kwa nini tuwe macho? One, tunaishi nyakati za mwisho. Paulo anatuhubiria katika Timotheo ya kwamba nyakati za mwisho tutakuweko na nyakati za hatari. That one is a warning, an alert. Mtu utoke katika usingizi, ujue which dispensation are you living. Kama ni nyakati za hatari, basi lazima ukuwe macho. Walio macho peke yao ndio wanapokea hii vitu. Waliosinzia pole sana, sisemi usingizi wa macho hii. There are people who are slumbering spiritually. Hawezi kuelewa hii. Sasa nikizungumzia kitu ya kuwa macho, maana yake ukuwe mwangalifu. Hata kama utakuwa unalala, hata kama unatembea. Sasa hapa tunakufungua tu macho. Kando na kufunguliwa hiyo ingine, lazima ufunguliwe pia macho ili uwe unaona kile ambacho kinaendelea. Ezekiel chapter number 13 from verses 17, 18, 20, 21. Ukikasirika soma na tu. Si nihubiri hapo. Nikimaliza hapo nihubiri gani ingine? Nihubiri Wafalme wa Kwanza 3:16, 17 na 18. Vitu inatembelea tu huko mbele. 10 na 10. Sasa 17 inasemaje? Ezekieli 13:17.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ezekiel 13:17, maandiko yasema.
Ngoja kwanza. Pasta na kuombea miguu ime.
Amen. Nitasoma Ezekiel 13:17. Na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. 18. Useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? 19. Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Wachia hapo. Wachia hapo.
Amen.
Ningekuwa msomi mzuri ningesema you underline that verse, kwa sababu lengo letu linatoka hapo. One. Tuseme huyu ndugu wake anaona maono au analala. Haya, pia jirani high five. Ukiona amenyamaza unampeleka. Kama hakuna mkono, peleka kwa uso. Pia hiyo inaitwa high five, eh? Na tunasonga. Kumbe wamekuwa wanasoma na wana entertain, mtu anaenda pole pole. Hiyo wachana nayo. Mungu anasema kaza uso wako uwatabirie, Yao. Last verse imesema wanaua nafsi ambazo hazikupasa kufa, wanazihifadhi zile ambazo zinatakikana. I like the word of God.
Amen.
Yaani kumbe kuna watu wanakufa ambao hawatakani kufa, na wale ambao wanatakana kufa. Hii haifanyiki na shetani, inafanyika na mwanamke.
Aha.
Na Biblia inasema msiwache mwanamke mchawi aishi.
Kuishi.
Kwa hiyo Mungu amesema tukaze uso wetu na tuwatabirie. Leo tuite wachawi hapa.
Njeta.
Are you getting us? Tuite wachawi wapi? Hapa. Kwa sababu hao ndio wanatakana kufa. Tuambie wakufe. Enda ukae kwa keyboard. Hiyo kiti ni ya cameraman. Come on. Let's go. Tukaze uso na tuwatabirie, maana hao ndio wanatakana kufa. Bali wamehifadhi nafsi zao na wakaua nafsi ambazo hazikutakana kukufa. I want to say this. We have the people called destiny diverters. Wale watu wa kubadilisha hatima ya mtu. Wao wanajua hatima yako, wanaanza kufanya kazi kwa mikono yao wabadilishe hatima yako. Ile hatima yako wanapea mtu mwingine, na ya mtu mwingine wewe ndio unapewa. Hivyo Mungu amesema leo tutabiri usiku wa leo kinyume na hao watu waliobadilisha hatima ya mtu. Wewe ujielewi, lazima ukuwe macho ili ukaweze kutambua ulitakikana kuishi maisha aina gani. Ulitakikana kuishi maisha aina gani? Je, unaishi yale maisha yaliyotakana kuishi? Ndio nasema lazima ukuwe macho. Wanakusukumia. Come on. Yaani kuna mtu mpaka amepata mabwana karibu 6 na washikikangi.
Aha.
Kwa maana sio mabwana zako. Yule ambaye anatakana kuwa bwana yako alimtaibati. Sasa wanakuleteanga mikepe, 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 mikepe.
Kevo walisema ukae kwa keyboard yako. Muta aerial.
Unakaa kwa mikepe. Wanakusukumia mikepe. Not your husband. But your real husband is not there. You've not yet received your husband. That is why your marriage is in limbo. Hiyo ndio sababu maombi waombee ndoa. Let me tell you, sometimes Mungu akikuja huwa anafanya overhaul. Anapata kile ambacho hakikutakana kuwa hapo, anakiondoa. Na anaenda anatafuta kile cha kutakana hapo, anakileta.
Amen.
Anachukua kile ambacho kinatakana.
Hallelujah.
Wewe leo maombi mengine inaleta shida. Kwa sababu unataka wakuombee na kumbe chenye uko nacho hakitakikani. Mbingu ikianza kuzungumza inakuja kuondoa kile ambacho uko nacho kwa sababu sio chako, ili ikaweze kukuletea cha. Yaani kwa sababu Mungu ameona chenye uko nacho walitaibati sio chako, anataka kuletea kile ambacho ni chako. Not yet. You are not yet enjoying. Utaanza kufurahi kwa sababu kuna mtu alibadilisha hatima yako mahali. Wakachukua. My friend, juzi nilipita kwa baa ingine, nikasimamisha gari, nikaangalia magari yenye iko kwa baa, na nikawasha gari yangu, nikaenda nyumbani usiku, nikaambia mama, nimepata walevi wako na gari kuliko hii. Hii kesho niko naitafutia mtu. Nataka gari. Nataka gari la askofu. Taki magari mengine yenye watu wana. Hii haifai kwa ya askofu.
Nikauza. Natafuta gari. Ninajua kile ambacho kinatakikana kiwe changu. Siwezi kuishi maisha ya jirani, my friend. Do not allow yourself kuishi maisha ya mtu mwingine. Hiyo ndio sababu nimekuja kesha, my friend. Si eti sinanga usingizi. Sitafutiki Piriton ndio nilale. My friend, hata nikichelewa kwa kiti wataniamsha. Niko na usingizi ya kutosha. Lakini leo nimefunga nikasema no, I must watch. Maana kuna watu mahali wanafanya mchezo na maisha yangu. So I must take it. Elewa jambo hili. Kuna watu hawana uhusiano na wanaume lakini wako na ukimwi. Umewahi kujiuliza swali? Kwani ukimwi ilikujia kwa chai? Somewhere kuna kitu kilifanyika mahali wakabadilisha, wanachukua afya yako wanakuletea ukimwi. Na kila mtu akisikia mtu wa ukimwi anajua basi prostitute ya hapa. It is not the prostitution that brings AIDS. AIDS being a spirit. Ukimwi ikiwa ni roho, kuna mtu anaweza kudivert mahali na ilete ikue kwako. Sasa wataka kujipepa ati wenye wanatembea tembea siku hizi iko ukimwi. My friend, wenye wako na usingizi wa kiroho ndio watapata. Maana kuna meza mahali inabadilishwa. Sasa hapa lazima ukuwe macho. What is not happening? Am I living my life? Au kuna kitu mtu amefanya mahali? Na nikwambie leo, wachawi wanajua hatima yako kabla wewe mwenyewe kujijua. Ndio maana Yesu akizaliwa wanatafuta kuua yeye, maana tayari walikuwa wamejua Yesu ataenda afike wapi. Na leo hii nikikwambia, wale watu wenye wameharibika ni wale watu wenye wako na potential ya kufanya kitu kizuri. Hao ndio watu shetani hataki, anatumia wachawi na waroka hao watu, maisha yao ikuwe ovyo. Yaani kazini unaongozwa na mtu mwenye wewe una shida elimu, yeye alipandishwa cheo. My friend, nikiwa na karatasi yangu hautabadilisha, lazima niende. Promotion ikikuja ni yangu, haiwezi kuja kwako, kwa sababu hapa ninaongea na mbingu ya kwamba chochote ambacho chapasa kiwe changu, mtu mwingine hawezi kukua nacho, hawezi kukichukua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Askofu, siku moja nikaenda hospitali, miaka imeisha 2 hivi. Kufika daktari kamwambia niangalie kidogo. Akasema naona uko na brucella, uko na sijui aliita vitu gani nyingine. Akaniambia sasa kuanzia leo tunakupea dawa, chai ya maziwa uione kwa TV, nyama uisikie. Katoka kwa hospitali na dawa, nikaenda nyumbani. Kaambia mama, masharti ndio hii. Kuanzia leo nakunywa hiyo chai wanaitanga strong tea, kumbe ni weak tea, maana maziwa iko ndani. Lakini wajinga wenye wako kusoma wanaita hiyo ni strong tea. Strong tea lazima ikuwe na majani na maziwa. Na sukari ndio ikuwe strong. Umepunguza itakuwaje strong? Sasa nikasema kuanzia leo wanaleta weak tea. Mimi naenda kwa budget ya weak tea. Nikakunywa siku ya kwanza. Siku ya pili nikiwa kwa meza, sikuwa na mhubiri wa kunihubiria imani. Lakini kaangalia kikombe ya mke wangu, vile chai ilikuwa fupi kama Zakayo. Nikasema hapa sihitaji mhubiri aniombee. Kaambia mama, rudisha hii. Kasema ukunywe chai tena, nikasema nakunywa hii yako. Mimi siwezi kunywa vitu mbaya hii chai fupi hii hapa. Mwambie kuanzia leo nimepona, siendi kwa daktari, lakini nimepona. Yaani niponea hapo. Sijarudisha majibu kwa daktari, lakini niliponea hapo. Ni chai sasa kunywa maziwa. Nyama huwa nakula.
Nilipona. Hamwezi kubadilisha meza yangu my friend, mimi ndiye nanunua. Budget naleta. Wengine wanakula, mimi naangalia. Shetani asikilie kwa TV my friend. Mimi lazima. Kwani mama askofu, wakati Mungu aliambia wana wa Israeli, anawaambia endeni Kanani, kuna maziwa na asali. Kwani maziwa inatokanga kwa miti? Na si ni nyama ndio maziwa? Kwani anaiti maziwa nyama ikue gani? Hiyo vitu lazima itembelee pamoja. Na kunywa chai maziwa na pia nyama. Alafu mtu abadilisha ati niko na ugonjwa pressure, ilitoka wapi? Sina. Kila ambacho naongea nataka nikufungue macho. Kuna wale watu wa kubadilisha meza. Uishi maisha sio ambayo Mungu alikusudia uishi. Ung'ang'ane wakati Mungu alikuweka ya kwamba wewe uko na kibali. Hiyo sio maisha yenye Mungu alikusudia. Hapo tunakasirika na tunafanya vita. Direct attack. This is not what God purposed me to live. Lazima niende kwa viwango vingine. Lakini ukisumbua my friend, if you are not watchful, shetani atakuchezea hapo hapo hapo. Leo nataka upandishe hasira kama ya Daudi. Daudi alipoona Goliath anatukana jeshi, kilichoamka ndani, pia jirani high five. Nilisema kama hakuna mkono pitisha straight. Alipoona ya kijiji chetu hii haitasumbua jamii yetu kabisa. Mtu hawezi kuja kubadilisha meza penye mimi niko. Anabadilishaje meza? Unless nimekufa. Lakini kama bado niko hai, haiwezekani.
Amina.
We are the kings. Na tukiwa wafalme lazima tutawale. Let me give you a testimony. Waambie hii waandiko kwa kitabu cha uzima kwanza. Naona huyo nataka nihubiri na huyo pia. Oh, kitabu cha uzima, uniandike kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Oh, kitabu cha uzima wewe. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Wapi makofi? Kitabu cha uzima. Piga makofi. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Yesu wangu. Ah, Yesu, Yesu wangu. Yesu wangu yo. Ah, Yesu, Yesu wangu yo. Ah, Yesu, Mfalme wangu yo. Ah, Yesu, Yesu wangu yo. Ah, Yesu. 1, 2, 3. Tuliza. Hapo unajifunza lugha zote, ukifika mbinguni wacha kukua mzigo. Hapa ndio tuko training. Au namna gani? Ambia jirani yako ainue mkono juu. Unajua hao wakilala mimi sina shida na wao. Niko shida na nani? Na Kevo tu. Fanyaga hivi mikono. Nimesema fanyaje?
Nani angalianga mbele. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Nipeleke Wakikuyu mbili wakuja hapa. Kuja hapa. We pia unakuanga. Haya, chukua microphone basi. Sasa songa huko. Na ukicheza kama Mluya ni 500 tu, sasa nimeshukisha kiwango. Na ni 500. Sio mingi sahi. Yaani ikiwa kwanza unanipea 50. Unalala. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Twende. Ongeza ingine. Ongeza kidogo. Ongeza. Su. Wakikuyu tumemaliza biashara. Endeni. Wakikuyu endeni. Mmejikaza, ilikuwa 500. Mmetoka bila kitu. Tulia kidogo, tulia, tulia. Tulia. Niko nakuja tu hapo. Si umeelewa penye nakuja? Ni hapo. Lazima nitoke hapo mtu kama amenipea kitu. Kukua macho. First Kings 3:16, 17 and 18. First Kings 3:16, 17, 18.
Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 3 mstari wa 16 yasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisimama mbele yake. 17. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani." 18. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine.
Kama jirani hana Biblia unamkusakusa umuulize, unasikia vile wanasoma? Ayo, endelea msomaji tafadhali.
18. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu.
Ongeza ingine hapo.
19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia.
Ongeza ingine.
Mstari wa 20. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. 21. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana,
Nilipomtazama sana.
yes, kumbe si mtoto wangu niliyemzaa.
Wachia hapo.
Amen.
Biblia yote ni tamu. Alipomtazama sana, Sana.
Asubuhi.
Ikifika asubuhi iangalie sana. Hata ukiangalia sana, hiyo maisha ndio unatakana kuishi.
Aha. Asubuhi.
Angalia tu sana, maana saa hii ni asubuhi. Ukiangalia sana, hiyo ndio unatakana kuishi kwa. Huyu alalamika, akapeleka kesi yake kwa mfalme. Tunaishi wawili, pia kwetu hakuna mzuri, tunakuanga. Unajua kahaba saa hizi wanaitanga slay queen. Jina lililookoka la kahaba ni slay queen, yaani malkia wa kuua. Slay queen, malaya aliyeokoka, slay queen. Akalalamika akasema, tunaishi wawili makahaba kwa nyumba moja, wote tulijifungua watoto pamoja, lakini usiku nikalala. Kumbe yeye hakuwa analala. Wakati wewe unalala Mkristo, kuna mtu halali. Kuna mtu mahali saa hii yeye pia anakesha pasipo na mitambo. Yeye kazi yake anafikiria ataibaje chenye uko nacho, akupee chake kipofu. Kwa hivyo huyu alipolalia bibi yake, mtoto huyu, huyu mama alipolalia mtoto wake akafa. Kuangalia jirani analala, akapepa kake kaweka kwa mbavu yake. Huyu anapima shamba ya nani? Nikuuliza tu wapendwa, sio kucheka. Huyu mwenye ako na mazaishi tumuulize shamba ni ya nani anapima. Aya, mkusa mwambie utaongezewa share, wameona mbele. Akachukua kalikokufa kaweka bafuni mwake, na akachukua wa huyu aliye hai akaenda naye. Lakini mwenye mtoto alipoamka mtoto wake akapata amekufa, akasema sina shida sasa, matanga ni kesho, matanga ni kesho, hairuhusiwi kulia sasa, kulia ni kesho asubuhi. Alipofika asubuhi akasema basi wacha nichunguze vile alikufa. Akaangalia vizuri sana na akaona huyu sio wangu. Yesu anapenda au mama tunawekanga ati mama tembee. Mama mahali akijifungua wanaendanga huko. Ati wanaenda kutakasa matiti, sijui. Wao ndio wanasema, sijui katika maandiko, lakini wanaenda kutakasa matiti. Kama unaishi kwa barabara kama mimi utasikia wakipita wakitoka huko ati huyu mwanaume akanalishia tu jirani huyu mtoto. Tuangalie sio. Sio huyu jamaa. Lakini huko walitakasa matiti. Tena mtu amefanya budget ya nyama. Lakini wakitoka hapo wameangalia vizuri. Hii mapua. Wanachunguzana mzuri. Atileta mtoto mwenyewe mama tumuoshe tumfalishe nguo, kumbe ni miguu wanaangalia, mikono wanashika masikio ati haki kichwa tu kama baba yake, kumbe kwa roho anasema hii ni uongo. Hii si mtoto hii jamaa. Wakimaliza wanaanza safari wakiongea kwa barabara wakienda. Wacha hiyo. Hapa huyu ni mama mwenye mtoto, akachunguza mtoto vizuri na akasema huyu mtoto sio mimi nilimzaa. Huyu mtoto ni mwenzangu, maana nimemchunguza. Ndiye akaamua apeleke kesi kwa mfalme kwamba tunaishi wawili, huyu ndiye alikuwa wake na amekatalia wangu. Mfalme akasema hapa dawa ni kidogo. Walisoma wakapaki pale. Akasema niletee kisu, maana nyinyi wote mnagombania mtoto mmoja, tukatemo, kila mtu aende na kipande, kwa sababu Biblia inasema hapa Suleimani alikuwa na hekima mingi, alitaka kujua mama mwenye mtoto. Mama mwenye mtoto huwa anasikia uchungu wa mtoto. Asiyekuwa mwenye mtoto hata ikiharibika wacha iende.
Mchawi huwa anasema huyu akisomesha heri tukose wote, kwa maana hakuna siku mtoto mchawi atafaulu.
Amina.
Umewahi kuona boma la mchawi likiwa na daktari?
Hakuna. Wetu wa kienyeji.
Wote ni kienyeji. Sasa huwa anasimama anasema heri tukose wote katika hiki kijiji. Mtoto wa mchawi hata akiwa mrembo kiasi gani ataishi kama ng'ombe kwa hiki kijiji, kwa sababu anafuna yenye mama yake alipanda. Wanaume wakipita hawawezi kumwangalia. Wakumuita kwa barabara afikirie leo nimeangukia. Anafika hapa anamwambia ikoko kiberiti niwashie sigara yangu, nasikia kiu.
Aha. Rudia.
Sasa hapo mchawi pia anakasirika. Sitaki kuona watoto wa jirani wakiletewa mahari, heri tukose wote. Lakini mahali kama hapa tumeitwa na askofu, kila mtu achunguze sana.
Mhm.
Kila ulicho nacho ni chako kweli, ndicho kinakufaa kweli? Kama hapana, hapa tunapeleka kwa mfalme Yesu Kristo, yuko hapo.
Amen.
Tunapeleka kesi zetu kwake.
Amen.
Hiki changu sio. Praise be to God. Wewe hujawahi jua mtu anaweza kusumbua hata kuna mama kwa sababu Bwana anampikanga kila siku. Hata akisikia mzee ni mgonjwa, atembea akisema afadhali akufe tu anaweza leta sadaka.
Yes.
Na hujawahi kuona mama mzee amekufa alafu anaamka anasema Bwana asifiwe. Wapendwa, leo sio siku ya kulia.
Na mzee amekufa.
Sitaki mtu aomboleze hapa. Sasa wewe usipokuwa na akili punguani unatoka hapo unasema huyo mama amejaza imani bwana. Mateso yenye amepitia, wacha mtu kulialia. Jamaa wacha anyoroshe.
Akwende.
Labda kunaweza pambazuka. Mateso ukichunguza kweli kila ulicho nacho ni chako au kuna mtu alibadilisha meza mahali. I've read two books, Ezekiel and Kings. Uone vile watu huwa wanabadilisha maisha ya watu. As we live, kuna mtu ana struggle aone maisha yako umefail. Unaona huyu mama anasema afadhali wachinje mtoto tukose, kwa sababu yeye aliua wake. Na hii ndio sababu lazima uchunguze yule mtu mwenye unatembea na yeye, chake kiko hai au kilikufa. Maana kama chake kilikufa, my friend, anataka na wewe mfanane.
Amen. Point.
Anataka mfanane.
Mhm.
Oh, praise be to God. Mimi niuliza wengine, kabla sijanunua gari, mlionako majini ikipita hapa na gari?
Mhm.
Kabla mimi sijanunua gari, ukaona majini inapita na gari yake inaenda. Mimi ninunue gari alafu ikuwe majini. Kwani kwa lugha rahisi unaniita kama ni jini? Ati hii inakaa ni majini. Kama kuna mtu maskini Kenya hii ni shetani.
Amen.
Hana. Siku nyingine walinikasirisha bishop. Nikahakikisha mwezi mmoja nimebadilisha magari 4. Kana hii kitu nausa naleta ingine, nausa naleta ingine, mpaka wachawi wanakuwa confused. Ukijaribu nitaroka hiyo unaona ni ingine ati kumbe niliokota tairi miss hiyo haiko. Ukikuja naleta ingine tena unasema hii wachana na yeye.
Mhm.
Sometimes hao watu tuwapee pressure waende kwa baba.
Amen.
Hata kama anakuitaka maskini siku ingine sacrifice, ununue nyama kota, pika tipo fry.
Mhm.
Mwite, mpe nyama tipo fry na ununulie tena soda.
Sema na ugali unasema hapa tunatumianga tu hivi. Akitoka hapa amebadilisha kichwa anasema kumbe hana akili. Ni manyama anakulanga tu badala kufanya maendeleo. My friend, nimekupea hapo tu wewe, hata mimi naioneanga kwa TV. Hii nilitaka nishibe roho yako hii chafu. Ufikirie mimi ni maskini kama wewe. Weka watoto wakule maandazi mpaka wanaanza kuchezea kama mpira. Anapita mpaka anafika mahali anasema, hawa watoto wanachezea chakula. Mwenyewe akuletea ripoti kwa nyumba aseme, mama, mimi mama mwenzako sio vizuri watoto kuchezea chakula namna hii. Kuna wengine hawana tafadhali. Mpaka aelewe ya kwamba kumbe alijaribu kuleta maiti lakini sio maiti. Ikifika penye tuko na inafufuka. Haleluya. Haleluya. Leo tunaomba mtu washe moto juu ya mwili wako, ya kwamba yeyote akikuroga mwenyewe arogeke. Wewe uelewe lugha mbinguni Bwana. Hii samaki ilikuwa imezoea kukula watu, lakini siku walirusha Yona kwa maji ikameza, mashini ilikataa kufunction. Sasa Yona akasababisha samaki ikafunga 3 days, tumbo inaisokota. Hii nisemee kwa microphone. Umewahi kuona mtu tumbo inamuuma mpaka anasema haki ningesikia yako tu kuendesha ingepoa kidogo. Ndiyo yalimpata yule samaki aliyemumeza Yona. Leo tunaomba moto ikuwe juu yako. Yeyote atajaribu kukumeza, tumbo lake lianza kumusokota, aanza kushikwa na moto. Yeyote atashika ndoa yako, moto wa Bwana ukashuke juu yake, aanze kuungua peke yake mpaka vile atakavyokuachilia. Haleluya! Hii ndio watu wa kwenda katika ufalme Bwana. Haturokeki sisi tukiwa mahali penye kuna moto. Si Wakatoliki wao, si waroka. Oh, kwani mnanicheka? Iko watu wengi ya kuroka hizi hawana Roho Mtakatifu. Hawa kuta tuwaonyeshe watu wa kuroka. Sisi tuna watu wenye wanatakana kurogwa. Mahali moto inawaka kama hapo unakuja kurokea hapo mtu. My friend, waroke sisi. Watuulize ni akina nani wanapaswa kuroka. Tutawaelekeza. Kwa watu. Mimi nilienda kwa Catholic siku nyingine nikakasirika. Wanakula meza ya Bwana, alafu hata peke yake ndiye anakunywa vini, ananyima washirika. Kana watu hawakusoma Biblia vizuri. Biblia inasema Yesu akapokea kikombe akawape. Na wewe unakunywa peke yako. Hii ni uchoyo. Akaweka akawape. Mbona ingine wewe unazuia? Unakunywa mpaka unapanguza kwa kikombe peke yako. Hii hapana. Hii wakitafuta watu wa kuroga wapeleke watafute wewe. Wanabadilisha meza. Mimi nisema hata ningekuwa mshiriki wa Katoliki ningetembeaga na biskuti yangu kwa mfuko. Na soda. Kimaliza peke yake na pia mimi najifinya yangu hapo. Tukutoshane mbele. Wewe mkupe. Sasa wote akachukua akawapea. Wachawi wanakuja kuroga sisi hapa. Tafute watu kama hao. Sio sisi Bwana. Praise be to God. Hapa Hata kama tumemeza, hata kama walituchukua, hiyo sio shida. Hiyo sio shida. Nilienda mahali kwa mkesha usiku nikajifanya mshiriki mwenye sijaokoka vizuri. Walikuwa wameita muombaji mkora. Nikaenda hapo. Tawa akaniambia, "Simama ndugu." Nikasimama. Akasema, "Naona kaburi iko mbele yako." Pia mimi nikamwambia, "Ndugu, umesema kweli. Kaburi haiwezi kuwa nyuma ya mtu mwenye anaishi. Si alitabiri ukweli? Mwenye kaburi kwa nyuma yake ni Yesu Kristo peke yake. Alishapita sisi. Lakini hatuna haraka na kufika hapo. Hatuendi huko saa hii. Huko hatuendi huko. Biblia inasema waliotakikana kufa wakufe wenyewe. Na wale ambao watakani kukufa kama mimi sikufi.
Amen.
Siwezi kufa. Daudi katika Zaburi akasema sitakufa bali nitaishi. Tangaza fadhili za Bwana. I wish tungekuwa karibu na wachawi tuambie kama kuna nyoka moja atafute tatu. Aongeze kwa maana sio wa kuenda. Yeye ndiye karibuni anaenda. Praise be to God.
Amen.
Na ungejua uko na mamlaka ya kudismiss vitu, hungesumbuliwa. Vitu vingine dismiss kwa sababu uko na kinywa cha kudismiss. Use authority you have. Come on. Hakuna haja kusumbuana na vitu ili hali umepewa mamlaka. Hapa tuko hapa kusema ya kwamba hakuna kitu kitapalishiwa katika maisha yako. Hata kama ulichelewa kuoleka, anza kujipanga kwa harusi. Na kadi usisahau waja. Kadi za invitation usiwasahau. Wakuje kwa sababu MC wakiniita nitakuwa MC. Master of ceremony. Nitaangalia kama ndio nawaambia pigeni vikelekele. Pigeni vikelekele. Anakwenda pigeni vikelekele. Hiyo ndio kazi tumewaita kufanya. Waone na macho.
Na wapige vikelekele.
Waanze kulia na katika. Wakiwauliza mnalia nini, hata kikwetu kwa tunapenda huyu mtoto. Lakini kumbe kwa moyo tena anaenda. Hallelujah.
Amen.
Bishop, mimi nasikia roho anaanza kuniambia nimalizie kuhubiri. Mtu chunguza sana chenye uko nacho. Watu wengine kulewa si eti ilizaliwa wakuwe walevi. Walisukumiwa pepo. Mtu alikaa mahali akamsukumia tu roho ya sigara mpaka hana pesa, lakini sigara ikinukia tu mahali na anaanza kwenda tu kama dogi. Mnaonaga hizi dogi za kiume ndio zinagongwana kwa barabara. Maana ikisense kuna dogi ya kike mahali anatafuta ndume, haiendiki kuangalia na macho, inatafutanga network na mapua. Sasa kama inatafuta network na mapua, macho itakuwa wapi? Sasa ikipita kwa barabara iko hivi, ndio network isipotee na gari ile inakuja. Sasa mtu amekusukumia tu kiu ya sigara mpaka yaani ukisikia tu kakinukia mahali unaendanga bila style. Bwana nisaidie tu ni pumweko tu mara moja nileta. Hata hii corona kama kweli ilikuwa, si watu wangekufa wengi sana. Lakini ni pepo. Kulewa si tunapenda kulewa.
Tisa, wewe ni mrembo sana, una pepo. Kuna mtu alikusukumia hiyo maroho. Sasa unasema ati siku hizi mimi nawaangalianga tu, wanakuja wengi, una mapepo. Hata wakikutania kwamba wapika nini, unaona vile wewe ni prince katika ufalme wa shetani. Wanaume wanakutana kwako na wanapiga tu story wanaenda.
Mapepo.
Mapepo. Usema tuko na faulu? Hapana. Umekamatwa katika anga lako. Your marriage will never succeed kwa sababu kuna mtu alipandisha meza. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo tukienda kwa maombi, ambia Mungu hii. Lakini kama yenye uko nayo ni yako, mwambie Mungu. Waluhya wanasemanga tila Yesu, tila na magono kombi, tila Yesu. Unajua shida ya Evans ya Kevin yako na mwanya. Sasa ukiona amepenya mwanya, network ndio imepotea. Kama chenye umeshika, chenye kiko mikononi mwako sio chako, ambia Mungu leo naruhusu iende. I want Alisema nataka mtoto wangu. Huyo akasema waue. Akasema badala ya kuua mpee aende na yeye. Lakini sitaki maiti kwa sababu maiti sio yako. Sasa hivi ukiamka kuomba, ambia Mungu mimi nataka yangu. Nataka Sitaki hivi vitu watu wengine.
yangu.
Yesu Yesu. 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 Wananga. Yesu Yesu. Wachetese. Yesu Yesu. Waboya. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Okecha Yesu Yesu. Yesu Yesu. Okecha Yesu Yesu. Wamaria. Wamaria. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Wapi makono? Mikono. Makofi. Yesu Yesu. Okecha. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Oh Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Wanangeze. Wananga. Wanangeze. Wananga. Wanjetese. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Yesu Yesu. Alimali Yesu anyala. Yesu anyala. Alimali Yesu anyala. Yesu anyala. Alimali Yesu anyala. Alimali Yesu anyala. Yesu anyala. Alimali Yesu anyala. Yesu anyala. Yesu anyala. Yesu anyala. Yesu anyala.
Mungu amewabariki waseme amen. Naomba mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Amenibariki sana mimi. Amenibariki sana mimi. Kuna mambo nimeshikashika. Sijui wewe. Kaburi iko mbele yetu, lakini hatutaenda haraka tuifikie. Pole pole. Unafanya kwa hoteli na umekonda. Hatari. Kai. Sijui kama umesikia hiyo.
Yes.
Samaki haikuwa inaara. Lakini ilitamani kuara na haikuara. Ai. Bishop barikiwa sana. Asubuhi na mapema angalia vizuri. Ndio Paulo anauliza nani aliwaroga. Unaona ni kama umerogwa kwa sababu hujui kuangalia vizuri. Kuangalia tu vizuri ujue hii si maisha yangu. Kuangalia tu vizuri ujue hii si sadaka yangu. Hii si sadaka yangu ya kubeba nikipeleka kwa kanisa. Na Mungu asifiwe sana. Naomba mtu akamate sadaka yake. Mtumishi wa Mungu anaenda kukuombea. Mimi nimesema sina mambo mengi leo na nimebarikiwa. Bishop ubarikiwa sana. Umenibariki. Ukweli kuna watu wameua vitu vyao na ndio wanataka wewe uwe yako. Mimi huongea ukitembea na yule mtu ambaye alidivorce akatoka kwa ndoa, hata wewe utatoka na kwako. Ukatembea na mtu yule ambaye alikata kauli yao hataki kuoleka. Wanaume wa siku hizi ni waongo na wanawake mnawawacha wapi? Na Mungu asifiwe sana. Sitaki kuoleka, napatikana na mimba. Mimba ametoa wapi? Ni sawa na yule mtu anasema sikulangi samaki lakini nakunywanga supu. Chunguza vizuri hiyo sadaka umeshika. Inatosha wewe upokee muujiza. Kama umechunguza unaona hii sifai kupeleka kwa madhabahu, usilete. Enda kula mandazi, pastor. Umenibariki sana. Watoto wakule chakula mpaka wacheze nayo. Ni vita ingine tutashinda tuna matendo. Na Mungu asifiwe sana. Na kweli mtu anafikirianga amekoroga ndio hautaweza. Ai bishop. Mtu anafikirianga amekoroga amekuweza, umuitie chips na nyama deep fry na soda ya Coca-Cola. Na akisema mlikuwa na wageni, nasema hapana, tunakulanga hivi. Kai. Hujasikia hiyo? Mimi nimepewa siri. Nimeongezewa siri, wewe sijui. Wewe sijui. Umechunguza hiyo sadaka yako. In fact saa hii ni asubuhi na tumeambiwa asubuhi chunguza. Umechunguza. Uliza mtu umechunguza. Mwambie ama ni ile unajua kuna watu wanajuanga tu nikiweka kwa mfuko, kwa mkono kwa mfuko hivi ni hii inashika tu. Na Mungu asifiwe sana. Kai. Toa ndugu, toa dada, toa.
Inua mikono yako juu. Ninatangaza hewa ya mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa hivi, kila yeyote aliyeunganika na madhabahu haya, Bwana unamfanyia operation. Kama kuna magonjwa, kama kuna uchawi, kama kuna mtu alibadilisha hatima yake, kwa mamlaka ulionipa, na nenea hewa hii, wafanyabiashara wenye wako na mahitaji mengine waanze kuyapokea. Na nena moto kwenye anga hili, kuanzia nyuma kukuja mbele. I speak the Holy Ghost fire of blessings. It is just coming. Bwana anakuokota tu mahali huko, maana mkono wake ni hodari, unaokotwa tu.
Baraka zako zinakuja kwa njia yako. In the mighty name of Jesus Christ. Nimesikia kuanzia nyuma mtembeleo mkubwa wa baraka. Yeyote aliyebadilisha kitu chako lazima kiachiliwe katika jina la Yesu. It is just coming where you are. Mimi sikuji huko. Mwenye mamlaka akutembelee katika jina la Yesu. Na kikipatikana chochote ambacho sio cha Mungu ndani mwako, kishike moto katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe unakuwa moto, hata kama walikuroga wenyewe wataangamizwa mahali walipo, maana hapa ulipo moto unawaka katika jina la Yesu. Nasema moto unawaka katika jina la Yesu. Ndio hiyo tu inakuja, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nimesikia hiyo, nimesikia hiyo, hiyo nimeisikia, hiyo nimeisikia, inakuja tu, hiyo nimeisikia, inakuja tu, nimesikia tu inakuja, nimesikia tu inakuja.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, Holy Ghost fire descend upon these hands right now in the mighty name of Jesus. Chochote kilichochukuliwa cha huyu kipokee. Huo uzito ni kile ambacho unapokea, kile ambacho uliibiwa ndicho kinarudi na ule uzito katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. It is coming where you are in the name of Jesus. Just receive it, receive it. Ipokee tu, ipokee tu, ipokee tu, ipokee tu, ipokee tu katika jina la Yesu. Vile vilivyochukuliwa kwako ninakurudishia, ninakurudishia. Waliokunyang'anya Bwana, ninakurudishia. Hiyo ndoa iliyochukuliwa, be restored now, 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 now. Aliyechukua pesa yako akasiroka, ndio hizo, ndio hiyo. Pokea tu mahali ulipo, ipokee tu mahali ulipo, ipokee tu. Receive it, receive your money, receive your money, receive it. I see it coming. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya ufanisi iliyochukuliwa irejeshwe. Sikia vile inakuja, sikia vile inakuja, sikia vile inakuja, sikia vile inakuja, sikia vile inakuja. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Aha, waliokusukumia mapepo usiku, inasikia hiyo inaenda tu. Hiyo mapepo iko inaenda kwa hiyo style, inaenda kwa hiyo style, inaenda kwa hiyo style.
Oh yes.
Mkono wangu wa kulia, I speak the power now, the power right away from the front in the name of Jesus.
Katika jina la
The power now from the front. Yes, yes. Kuna watu wana roho ya kukataliwa leo, pokea kibali. Kubalika, kubalika machoni pao, unakubalika hata wakatae, unakubalika.
Katika jina la Yesu. Katika jina
Kibali ndio hiyo. Mkono wa kushoto, hiyo roho ya ukahaba uliosukumiwa, wewe unafunguliwa, wewe unafunguliwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
We operate in the spiritual realm. Kila roho ya ukahaba hiyo inakuachilia, ikuachilie sasa hivi katika jina la Yesu.
Imekamatwa. Jina la Yesu.
In the name of Jesus, I speak blessings. Neema na kibali cha huduma kishuke, kishuke, kishuke tu, kishuke, kishuke, kishuke.
Oh yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Bishop huyu ndio ulimfunika maleso, sio huyo?
Sio huyo.
Huyo anapokea neema mpya. Just receive it.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Ninakuunganisha naye mafuta.
Katika jina la Yesu.
From today kutakuwa na milipuko ndani mwako. Nasema milipuko. Explosions.
Katika jina la Yesu.
Yes. Yes. You will go higher. Utapita hapo. Utapita hiyo mipaka. Katika jina la Yesu. Ipokee. Pokea hiyo. Pokea hiyo.
Katika jina la
Pokea hiyo. Pokea hiyo. Rekete bobosa. Riekete bobosi. Rikataya mabosa. Rabobodolabosi. Riekete bobosi.
Yes. Amen.
Yes. Just take it. Take it. Take it. Take it. Take it.
Katika jina la Yesu.
Take it. Take it. Take it.
Katika jina la Yesu.
Take it. Take it. I command. Naamrisha utulivu. Hii ipokee tu. Ipokee tu.
Katika jina la Yesu.
Hiyo moto. Kuanzia kwa miguu. Aha. Prophetic anointing.
Katika jina la Yesu.
Yekete babos. Enda. We. Sikia hiyo mkono yenye umeshika haifurutaningi na watu. Chochote chenye kiko na silaha na kimaliza.
Katika jina la Yesu.
Niko na kimaliza tu. Hiyo mkono ishiwe nguvu. Ishiwe nguvu. Kama kuna mkono ulinyoshewa wakablock hatima yako, leo hiyo mikono naikata.
Katika jina la Yesu.
Itoke juu yako. Hiyo mikono naikata.
Katika jina la Yesu.
Vile unavyoishiwa ndivyo watakavyoishiwa mahali waliko. Waishiwe kabisa na wamaliza wote. By order and authority. In the name of Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus. Nguvu za uchawi, chochote walifanya juu ya maisha yako,
Tunaziharibu
hiyo tumaliliko Neno la Mungu katika Mathayo linasema kila pando ambalo Baba mbinguni hakupanda litang'olewa.
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hiyo mapando na yang'oa. Sikieni hii roho. We umeshika moto, hutashumbushana na moto kama walivyokushika. Waliokushika na wafyeka miguu,
Katika jina la Yesu.
na wafyeka miguu zao, na wafyeka miguu zao.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wachana yasimame tu, simshike. Just surround her. Sitaki aende beyond there. Hizo miguu zao nasimaliza, ninasimaliza, ninasimaliza.
Katika jina la Yesu.
Madamu kuja, huyu wa ready tu huyu. Habari yako? Uko salama? Uko salama? Uko salama? Oh, uko salama? Niangalie direct kwa uso. That is transfer of power. Don't worry. As it comes upon you, hautakuwa mtu wa kawaida. This is a new favor coming upon your life. In the name of Jesus.
Jesus.
Naomba mbingu ifunguke kwa ajili yako.
Katika jina la Yesu.
Mbingu ifunguke.
Katika jina la Yesu.
Inafunguka tu. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus. Pokea hii neema mpya. Kuanzia leo. Kuanzia leo na saa hii. Chochote walichukua chako ninakirudisha
katika jina la Yesu.
Kwa hii mikono yako nakirudisha tu. Sitaki kushika. Inua mikono yako juu. Mara ya kwanza, I command heaven. Mara ya pili, naamrisha mbingu. Mara ya tatu, mbingu inene juu yako. Mara ya nne, kibali cha Bwana kiwe juu yako.
Amen.
Nasema mara ya tano, new favor to come upon your life.
Amen.
Mara ya sita, okay. Nasema mara ya saba, hiyo kibali cha Bwana kishuke juu yako.
katika jina la Yesu
In the name of Jesus.
Jesus.
Bishop, huyu msichana mwenye amekuwa na habari yako? Songa hapa. Bishop mwenyewe microphone. Unaweza kuambia Bishop unafanya kazi gani? Una kazi. Unaishi namna gani? Bishop huyu alitolewa kwingine.
Alitolewa?
Alitolewa kwa ufalme wa giza. Kwa hivyo unaitwa na Trisa. Tracy. So we don't have Tracy here. Ni mtu mwingine aka sio Tracy. That's why anakataliwa kwa sababu sio Tracy. Watu wanatafuta Tracy
na sio yeye.
Na sio Tracy. Kwa hivyo hata kama ni masikini aje alete sadaka kwa madhabahu. Muombe arudi Tracy. But she's not the one. She's not the one. Aya, let me assure. Ni mwili wa Tracy uko hapa. Sasa inua mikono yako juu. Okay, kwa theater hawananga haraka na theater.
Mimi husema hivyo.
Mtu akienda kwa theater, daktari anapata muda. Kwa maana operation zingine zinaitwanga major operation. Na nataka unusie tu harufu ya damu ya Yesu peke yake. Harufu zingine za damu nyingine hautaweza kuzinusia sahi. Utanusia harufu ya damu ya Yesu
katika jina la Yesu.
Na leo tunaenda maili zote mahali Tracy aliwekwa arudi. Mfalme wa giza, sikia. Sikia tu. Sikia. Nimesema falme za giza sikia. Sitaki kelele. Hii ni order. Falme za giza sikia. Sikia. Mahali penye mlimpeleka, mchukue mrudishe. Nimesema mahali penye mlimpeleka, mumchukue mrudishe. Sijui ndio mlienda naye. Mchukue mrudishe hapa.
Katika jina la Yesu.
The Queen of the Sea. Here we come. In the name of Jesus. Where you took her name, where you took her mind, na sura yake mahali mlipeleka, tunaichukua
katika jina la Yesu.
Sikieni vile tunaichukua huko. Sikia vile tunaichukua huko. Tumekuja pale baharini, tumekuja.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunamchukua huyu.
Katika jina la Yesu.
Tunachukua Tracy in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka tuliyopewa, Tracy, toka baharini. Toka baharini.
Toka.
Tracy, toka baharini.
Toka.
Tracy, toka baharini.
Toka.
Tracy, toka baharini.
Toka.
Malkia wa bahari, tunawachilia moto juu yako. Wewe malkia wa bahari, hiyo ni moto inakuja juu yako.
Katika jina la Yesu. Tumekuteka nyara.
Malkia wa bahari, chomeka.
Katika jina la Yesu.
Chomeka.
Katika jina la Yesu.
Chomeka. Malkia wa bahari, chomeka.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Chomeka. Nataka mseme fire mara tatu. She's going to be restored by force. When I count one, you say fire. One,
Fire.
two, fire. Three. Where I weaken you, I weaken you. Don't struggle. Na kumaliza nguvu.
Katika jina la Yesu.
Neno la Mungu ni upanga, na hivyo na kumaliza.
Katika jina la Yesu.
I cut off your powers.
Katika jina la Yesu.
Cut off your powers.
Katika jina la Yesu.
Cut off your powers. You cannot wrestle in our presence.
Katika jina la Yesu.
You can't wrestle. You can't wrestle here. You can't wrestle. Here you can't wrestle. Ulimchukua. Yeah. Hapa hakuna kung'ang'anisha watu. Wewe haukuwapea ukali. Huyu mtoto tunamtoa kule ulimpeleka. Katika jina la Yesu Kristo. We call on the name Tracy, who is the daughter of Jesus. Tracy, who is the daughter of Jesus. Tracy, who is the daughter of Jesus. Wherever she was taken, we call her back. We call her back. We call her back.
Katika jina la Yesu.
That is how they sit.
Umaskini.
That's how they operate. Hivyo ndivyo wamemshika. Hiyo ni stari ya kumshika. Penye mmekaa hapo, maana miguu ya watakatifu imekanyaga hapo, kuna kuwa moto. I connect it. I connect it.
Katika jina la Yesu.
Munakalia moto. I connect it. I connect that fire.
Katika jina la Yesu.
I connect that fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I connect the fire. I connect the fire.
Fire.
I say, church, we connect the fire.
Fire.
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 We connect the fire. Number one.
Fire.
Number two.
Fire.
Number three.
Fire.
Number four.
Fire.
Number five. Number six. Number six. Number six.
Fire.
Number six.
Fire.
Number seven. Bishop, it is done. Wekelee mkono. Finish that one, Bishop.
Falme zote za shetani tumeziteka nyara, tunazing'oa katika jina la Yesu Kristo. Umewekwa huru.
Tracy, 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 how are you? Kwanza leo namaliza umaskini kwa mikono yako.
Amen.
Pokea hii pesa. Kwanza leo ushike pesa. Kwanza leo ushike pesa.
Amen.
Ushike pesa. Umaskini umeisha. Usipatikane katika njia zingine. Kuanzia leo tumekutoa huko katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
It is done.
Amen. Nasema, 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 ewe Mungu hakuna Mikono zako toa na mahali umenifikisha. Umeniponya na maugonjwa, umeniponya na laana, umeniponya na mitego, umenisamehe dhambi na makosa, umeniondolea mipango yote ya wanadamu waliokuwa wamepanga katika maisha yangu. Umenipa amani, umenipa afya, umenipa na uzima. Fungua tu kinywa chako asubuhi ya leo, mwambie Bwana asante. Asante kwa umbali umenitoa, asante mahali umenifikisha, asante maana nimekuona, asante maana umefungua mtu aliyefungwa, asante maana umeinua hata wanyonge, asante hata kwa sababu ya jamii yetu, asante kwa sababu ya huduma ulionipa. Mwambie tu Bwana asante. Kuna mambo Jehova amekwisha kutenda katika maisha yako. Umefunguliwa, umeinuliwa, wewe ni mbarikiwa na kuna mahali unaenda. Umetoka mahali ulikuwa, kuna mahali umesogeshwa. Mwambie tu Bwana asante. Magonjwa yote yameondoka katika jina la Yesu Kristo. Laana zote zimeondoka kwa maisha yako. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana unaweza, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa kila kona, unastahili kuinuliwa usiku na mchana. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Jehova asante. Mwambieni Bwana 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 asante. Baba, mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mambo mengi umenitenda. Baba, mambo mengi umenitenda. Mambo mengi umenitenda. Mambo mengi umenitenda. Mwambieni Bwana asante. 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 Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Kutembea ni muujiza. Kutembea ni muujiza. Kutembea ni muujiza. Kutembea ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante.
Na utukufu. Ulijaa neema na rehema, ukaumba mbingu, nchi na hata vyote vilivyomo. Umbali umetutoa na mahali umetufikisha, tumeona mkono wako. Nakupa sifa, nakupa na utukufu dakika ya sasa. Wapendwa hawa wote unawajua na unawatambua. Watumishi wako mahali hapa, viongozi wako mahali hapa, wafanyabiashara wako mahali hapa, watoto wako hapa na wamama. Unawajua Jehova na unawatambua. Angalia mambo yote yale ambayo uliahidi katika maisha yao. Ombi langu ni kwamba ukakutana na hitaji la kila mmoja. Tunasimama kinyume na kila aina ya madhabahu, kila aina ya falme za shetani, ndoto mbaya zote, mapepo ya kutuma na kujituma, roho zote za mauti, vifo vyote vya mapema, tunakemea na kuzing'oa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Ndio Bwana.
Zaidi ya yote, jina lako ni jina lipita majina zote. Tukitaja jina lako waliofungwa wanafunguliwa.
Ndio Bwana.
Na ndio maana tunakuinua, tunakuabudu Mungu wangu. Tulipoanza ibada tulikuomba Jehova. Umekuwa mwema, umetuongoza katika vipindi zote. Tumefika mwisho, tunasema ni asante Jehova.
Ndio Bwana.
Ninaomba kwa sababu ya maisha ya kila mmoja. Ninaomba kwa sababu ya wote ambao wanaenda kuondoka mahali hapa. Yaani waongoze ushirikiane na damu yako takatifu iliyofika msalabani.
Ndio Bwana.
Roho za unyang'anyi, roho za vikwazo, roho za kurejesha watu imani nyuma, tunaziteka nyara, tunazitia baroni katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine kama wewe.
Ndio Bwana.
Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa.
Ndio Jehova.
Tunakumbuka ibada ya kesho mikononi mwetu. Mungu wangu, tusaidie katika ibada. Tusaidie na utuongoze na utuinue.
Saidie Bwana.
Tunakumbuka hata tarehe 8.
Ndio Bwana.
Angalia, tumepanga kwa ajili ya kwenda kule Ndonyo, kufanya kule uinjilisti Mungu wetu. Na tunakuomba Bwana kwa ajili ya siku hiyo ukaweze kuonekana, ukaweze kuonekana. Mtumishi wako anajiandaa kurudi sehemu ya Western. Mungu wangu, magari zote zitakazoingia ndani funika kwa damu yako takatifu. Huduma uliompa Mungu wangu msaidie. Muongezee imani maradufu, maana wewe ni Mungu. Ametubariki na ametuinua Mungu wangu. Naomba ukamwongezee mafuta, naomba ukamwongezee kibali, naomba ukamwongezee kibali ili jina lako liinuliwe na liabudiwe. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante kwa ulinzi wa ajabu. Pokea sifa, pokea na utukufu. Na ni katika Yesu Mungu mambo na kuamini.
Amen.